Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Bado ni wiki zangu mtaani naongea na mashabiki wa timu ya Bilombe, mabingwa wa kambi, lakini siku hizi mbili tatu wanapoteza sana. Mashabiki wanajisikiaje? Mambo, kwa majina
Poa. Kwa majina naitwa Jeni.
tuambie, unajisikiaje miaka miwili hii hapa Bilombe achukui kombe?
Najisikia vibaya.
Na mechi hapo mnacheza hapo juzi kati na Regideso mkapigwa moja. Wewe kama wewe ulikuwa unajisikiaje?
Nilijisikia vibaya jameni. Ni sana tu.
Unajisikia vibaya sana. Ushindoka kula.
Na kulala nayo nikashindwa.
Jamani. Shabiki siku anakuambia anashindwa kula na kulala. Tuambie mechi ya kesho kati ya Bilombe na Q1 Mtetezi. Unatarajia nini?
Tunatarajia kutoboa.
Bao ngapi?
Moja tu ni lazima tutoboe.
Bwana, watu wa Kenya walisema kuwa, mashabiki walisema kuwa nyie watu wa Bilombe mlipigwa moja na Regideso. Sasa wenyewe watakuja kuongeza kwa ile moja, wanaongeza 0 inakuwa 10.
Hapana, wanadanganya hapo, ni sisi ndo tutatoboa.
Wao watatoboa.
Ndio.
Hawana uwezo kuwafunga.
Hawana uwezo.
Je, mkifunga mechi ya pili wewe kama wewe utafanyeje?
Ah, mie sina na cha kufanya tu.
Utahama?
Sio kuhama.
Utajinyonga?
Sio kujinyonga.
Bali
Bali nitafocus tu kwanza hivyo.
utachenyetwa. Hiyo kauli ambayo uliongea, wewe unawaambiaje?
Wanani?
Kia wasema mtachenyetwa.
Hapana, tutacheneta.
Bali nyie
Tutawacheneta.
mtawachenyeta.
Yeah.
Haya bana, asante kwa muda wako.
Yeah.
Bana, bado tunaongea na mashabiki wa Bilombe. Dada anaweza kimbia kabla sijafika. Oya, mambo vipi?
Poa.
Na wewe shabiki wa Bilombe?
Hapana.
Wewe timu gani?
Ni wa D1.
D1. Ah, bana, huyu hapa tumekutana naye kijiweni hapa. Naye ni shabiki wa D1 lakini anakuja kusiku maeneo ya Bilombe. Tuambie, jirani zako walipigwa jana, unajisikiaje wewe?
Nilijisikia afadhali tu.
Furaha sana.
Okay.
Tuambie tarajie nini mechi ya Bilombe? Wewe kama wewe unataka tabiri nini mechi ya Bilombe na Q1 Mtetezi?
Mimi ndaweza taka na Bilombe ipigwe tu.
Ipigwe ngapi?
Ipigwe hata moja ndafurahi.
Wanasema Bilombe haijawahi kuanguka kwenye makundi. Wanaambia mwaka huu watafanyeje?
Hata wataweza anguka.
Kwa majina
Kwa majina wanaita Mission Gerard.
bana, niko naongea na mashabiki sugu wa timu ya Bilombe, lakini bwana ni shabiki wa D1, anasema kuwa adui muombe njaa, alipigwa tena hapigwe. Lakini bi mkubwa hapa ametulia, tuweze kujua habari. Kwa majina
Mzuri. Kwa majina naitwa Mwavita.
Kia inasema waliwapiga bao moja na Regideso, lakini wenyewe wataongeza 0 pale nyuma na kuwa 10, yani mnapigwa goli 10. Ni kweli?
Hamna, sio kweli, zitakuwa za kwao hizo.
Zitakuwa za kwao. Wewe kama wewe unawaambiaje sasa? Ujumbe kwao.
Mimi nawaambia hizo goli 10 zitakuwa za kwao, lakini sisi hamna, sisi tutafika finali.
Mtafika finali. Walidai wakasema kuwa ni kwa mara ya kwanza watahakikisha wanaacha Bilombe kwenye makundi.
Hapana. Hatutakuwa kwenye makundi.
Hamwezi mkabaki.
Hamna, tutapanda juu kabisa.
Bana, miaka miwili mnakosa kombe. Kweli huu mwaka mtachukua kombe?
Hiyo ni kawaida yetu tu.
Kawaida yenu tu.
Kawaida yetu kuchukua kombe. Lakini sio tu kwa sababu miaka miwili tumebaki, hamna, tutapanda tu. Kama kawaida wanatujua.
Wanajua. Ikifikia hatua kesho mkapigwa, wewe kama utasema hamtapigwa.
Hatutapigwa.
Mkipigwa utama kijiji.
Sisi ni kama mimi ni Bilombe.
Hawezi kama damu damu.
Damu damu.
Sasa tuambie mkipigwa utafanyeje kama shabiki?
Mimi kama shabiki nitakuwa pale pale tu Bilombe.
Bana. Asante, asante. Bana, tulikuwa tunaongea na mashabiki sugu wa timu ya Bilombe, wanakuambia kuwa hawapigwi na Q1 wajitahidi na wajiandae. 10 na wahusu. Washapigwa 25, lakini watapunguza 25, wanatoa 15, inabaki 10. Raundi hii wajiandae tu. Bwana, niko zangu mtaani bado napiga zangu mastori na mashabiki. Twenzetu.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.